Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa miongoni mwenu hivi ya leo. I thank God to be in your midst.
Namshukuru Mungu kwa kuwa kati yetu
Yeah, and to share the word of God with us.
na pia kueneza neno kwetu.
Yeah, of course, this is not my first time to be with you.
Sio mara yake ya kwanza kuwa nasi,
Yeah, I'm becoming a bit familiar with some of you.
ameanza kuwa mzoefu katika macho yetu.
Yeah, with those who did not know me before.
Kwa wale ambao pengine hawakuwa wanamjua kabla,
We really thank God for this Sunday service.
tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii.
Yeah, and today we want to learn concerning spirituality.
Leo tunataka kuomba kuhusu uroho,
Yeah, kiroho.
kiroho, mambo ya kiroho.
Yeah, we want to learn more, a bit about spirituality.
Tunataka kujifunza mambo kuhusiana na kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, because this is also the word of God.
Kwa sababu hii pia ni neno la Bwana.
And it is the word of God.
Na ni neno la Bwana.
So today, the reality of spirituality.
Kwa hivyo leo tunataka kuangalia uhalisia wa mambo ya kiroho.
Yeah, ukweli wa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, the reality of spirituality.
Ukweli wa mambo ya kiroho.
Tumesomewa tayari.
Already we've been read for.
Yeah, and we will read many more scriptures.
Na tutasoma hata na vifungu vingine zaidi.
Yeah, but we will continue reading as we proceed by.
Na tutasoma tukiendelea.
The material things came out of the spirit.
Mambo ambayo tunaweza tukayaguza yalitokana na mambo ya kiroho.
In this world, there are so many material and physical things.
Kuna mambo mengi ambazo tunaweza tukaziona
In the world we are in.
katika ulimwengu tulioko.
Even the chair you are sitting on is material.
Hata kiti ambacho umekikalia ni mojawapo.
The pulpit here is material.
Hata kitu hiki pia ni tunaweza tukakiguza.
The material world came out of spiritual things.
Vyote vinavyoonekana na vinavyoguzwa vilitokana na mambo ya kiroho.
The spirit.
Uroho.
God said in creation, let there be light.
Yes, Mungu alisema katika uumbaji, basi pawe na mwanga.
And the Bible says there was light.
Na Biblia inasema ya kwamba na kukawa na mwangaza.
Imagine God just said it.
Unaweza fikiria kwamba Mungu aliyasema tu, basi kukawe na mwanga, na kukawa na mwangaza.
Let there be light. And there was light. Hallelujah.
Amen.
The heavens and earth
Oh, dunia, mbingu na ardhi
came into being
yalikuwepo
through God's word and by his spirit.
kwa kupitia neno la Mungu na kwa roho wake.
This means that the physical, the material, came out of the spiritual.
Ina maana ya kwamba vyote tunavyoviguza na kuviona vilitokana na mambo ya kiroho,
That is God's word and his spirit.
na ni kwa neno la Mungu na kwa roho wake.
And reading Genesis 2:7,
Na tukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7,
we see how God formed man.
tunaona jinsi Mungu alivyomuumba binadamu.
He formed man out of the dust of the ground
Alimuumba binadamu kutoka kwa mchanga
and breathed into his nostrils
na akapumua katika mapua yake
the breath of life. And man became a living being.
pumzi ya uhai, na binadamu akawa mtu aliye na uhai,
And he was a perfect man then.
na alikuwa mtu mkamilifu wakati ule.
So God the Father, through his word and by his spirit,
Kwa hivyo Mungu Baba kwa neno lake na kwa roho wake
brought everything into existence.
alifanya vyote vikawa.
And at creating man,
Alipomuumba binadamu
God said, let us make man in our own image and likeness.
alisema basi tumuumbe binadamu katika jinsi tunavyofanana.
Yeah. Let's make man in our image and in our likeness.
Tumuumbe binadamu kwa mfano wetu.
So the physical and the material things came out of the spiritual.
Kwa hivyo vitu vyote tunavyoviona na kuviguza vilitokana na mambo ya kiroho.
Therefore, spiritual is more important than physical
Kwa hivyo mambo ya kiroho ni ya maana zaidi kuliko yale ambayo tunayaona tu au vile tunavyoweza kuviguza.
or material things. And this, the word of God continues to share with us throughout.
Na neno la Mungu linaendelea kutueneza hivi kila wakati.
The best and number one place for us to prosper,
Jambo la kwanza la kutufanikisha,
yeah, the best place
mahali pema pa kutufanikisha
and the number one place that we need to prosper,
na mahali pa kwanza ambapo tunafaa kufanikiwa
it is in our spiritual lives.
ni katika maisha yetu ya kiroho.
Hallelujah.
Amen.
I think this scripture is speaking to us.
Natumai maneno haya yanatuongelesha wenyewe,
Because we know so much of the material things.
kwa sababu tunajua vitu vingi tunavyoviona
And we have elevated it so high.
na tumeviinua juu sana,
And there is nothing bad about it.
na hakuna jambo baya kulihusu,
Yeah, because we are physical being too.
kwa sababu sisi wenyewe pia ni viumbe wanyama
And we do know physical things.
na tunajua vitu ambavyo tunaweza tukaviguza.
And so physical or material things are not bad.
Kwa hivyo vyote ambavyo tunavyo sio vibaya,
But there are priorities to life.
lakini kuna ule
Yes. Vitu ambavyo unaweka cha muhimu, cha muhimu.
kuna viwango vya umuhimu katika maisha.
Yeah, there's priority in life.
Kuna viwango vya umuhimu katika maisha.
So the best and number one place for us to prosper is in our spiritual lives.
Kwa hivyo kiwango cha kwanza ambacho tunafaa tuendelee zaidi ni maisha yetu ya kiroho.
This is why the Bible says, but seek ye first the kingdom of God and its righteousness,
Ndio maana Biblia inasema mtafuteni ufalme wa Mungu na utakatifu wake,
and all other things shall be added unto you.
na mengine yote mtaongezewa.
That one we find it in Matthew 6,
Tunaipata katika kitabu cha Mathayo 6
verse 33.
kuanzia mstari wa 33.
So for those who are taking notes, please continue taking notes.
Kwa wale ambao wanaandika, mnaweza endelea kuandika.
And I know there are very few here in the church.
Najua kuna watu kadhaa kanisani.
Yeah, and if we become the students and carry our notebook, it will be very good.
Ukiwa katika ile hali ya mwanafunzi na ukiwa unabeba kitabu chako, unapoangalia yote ambayo umeyasoma, basi unakuwa.
Because when you keep on referring, you will grow. You will grow. Yeah, so these other things, the material thing, these things will be added unto you.
Hayo mengine yote utaongezewa.
In John 6:63,
Yohana 6:63,
Jesus said, it is the Spirit who gives life.
Yesu anasema ni Roho anayepeana uhai.
The flesh profits nothing.
Mwili huu hauna faida yoyote.
The words that I speak to you are spirit and they are life.
Maneno ambayo ninawaongelesha ni ya roho na ni ya kweli, na ni uzima.
We are trying to see how spiritual things are uppermost.
Tunaona ya kwamba jinsi mambo ya kiroho ni ya juu zaidi.
Yeah, Jesus said,
Yesu anasema
it is the Spirit who gives life.
basi ni Roho ndiye anayepatiana uhai.
The flesh profits nothing.
Mwili huu hauna faida yoyote.
The words that I speak to you are spirit and they are life.
Maneno ambayo nawaambia ni ya kiroho na ni ya uhai.
Joshua was commanded by God.
Joshua alipewa amri na Mungu.
This book of the law shall not depart from your mouth,
Kitabu hichi cha amri basi na kisitoke kinywani mwako,
but you shall meditate in it day and night,
lakini utakiwazia mchana na usiku,
and that you may prosper, and that you may observe to do according to all that is written in it.
ili uweze kuangalia na kuyafanya yote ambayo yameandikwa ndani yake.
And for then you will make your way prosperous. Sorry.
Na basi kwa njia hiyo utaweza kufanikiwa.
Utafanikisha njia zako.
Basi utafanikisha njia zako.
Yeah. Then you will have good success.
Basi na utakuwa na mafanikio mema.
For those who are writing, that is in Joshua 1:8.
Ukisoma katika Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8.
Very, very important.
Ni ya maana sana.
You want to succeed in life?
Unataka kuendelea katika maisha?
You want to have a good success?
Unataka kukuwa na ufanikio mwema?
You want to prosper in all areas of your lives?
Unataka kuendelea katika hali zote za maisha yako?
The word of God must be uppermost.
Neno la Mungu lazima likuwe la maana zaidi.
The commandment of God must be number one for your life.
Amri za Mungu na ziwe za kwanza katika maisha yako.
This is what Joshua was told.
Na hili ndilo Joshua aliloambiwa.
Meditate on it day and night.
Ulitafakari mchana na usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
Church, hallelujah. Yeah, I'm very happy and excited to share with you.
Amefurahia sana kuja kunena nasi,
Because you too, you are children of God.
kwa sababu nyinyi pia ni wana wa Mungu,
And I love the children of God.
na anapenda wana wa Mungu kwa sababu yeye ni mmoja wao,
Because I am one of them. And we want to guide ourselves unto eternity.
na tunataka kujielekeza katika maisha ya milele.
So the best and number one place for us to prosper again,
Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tunafaa kufanikiwa kwayo
it is in our spiritual lives.
ni katika maisha yetu ya kiroho.
I know for many of us here, you've not known this.
Najua kwa wengi wetu hapa pengine haujajua hili.
You've always thought that the greatest and number one thing
Umekuwa ukifikiria jambo la kwanza na la umuhimu sana
Ni kuwa na nyumba kubwa sana
is to have bigger houses
ya kuliko ya wale wengine, na hata pengine kuendesha gari ya fahari.
more than the others. And maybe to drive a posh car.
Yeah, I'm glad I came by gari ya fahari. Our pastor has gari ya fahari.
Anafurahia kwamba aliletwa na gari la kifahari.
Yeah, and I thank God I'm driven in it sometimes.
Anafurahia kwamba wakati mwingine anaendeshwa ndani yake.
Yeah, and it is good.
Na ni vyema.
That is good.
Hiyo ni jambo jema.
But if you want to prosper in all areas of your lives,
Lakini tukitaka kufanikiwa katika maisha yetu yote,
let the word of God, the commandment of God, the laws of God be number one to you.
basi wacha tufanye neno la Mungu na amri zake liwe ni la umuhimu zaidi ya yote katika maisha yetu.
Yeah, Psalm 1,
Zaburi 1, 1 hadi 3.
1 to 3. I think we can read this one because we've passed many without reading
Zaburi 1
quickly.
mstari wa kwanza hadi 3 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama kati ya njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo imwelekezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Yeah, as is open, yeah, okay.
Mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
Na kila anatendacho itafanya nini?
Itafanikiwa.
Itafanya. Na huyo mtu ni mtu aina gani?
But
Psalm 1, 1 to 3.
who is that person? That kind of person is found in Psalms 1 to 3.
I want us to read it again and again, not now, but in your homes.
Nataka tuisome zaidi na zaidi hata tukiwa kule nyumbani.
And Jeremiah chapter 17,
Jeremia mstari wa 17, mlango wa 17
yeah, verse 7 and 8.
mstari wa 7 na 8.
It speaks the same thing.
Inaongelea jambo lile lile.
But you can read it, write and read it for yourselves.
Unaweza ukaandika, utayasoma baadaye.
And see also the commendation of Jesus Christ.
Na hata tunapoangazia yale ambayo anayasema Yesu,
Yeah, commendation of Jesus Christ. What Jesus commended, the person he commended or recommended, for that matter.
yale Yesu ambayo anatupendekezea.
Yeah, Luke chapter 10.
Luka mlango wa 10,
Hata hii utatusomea Luke 10:39 to 42.
Luka mlango wa 10 kuanzia mstari wa 39
Hadi 42.
hadi 42.
Hallelujah. Church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Okay.
From verse 39.
Okay, 39 to 42. Okay.
She said, a sister called Mary. Wacha nisome kwa Kiswahili.
Okay.
Naye alikuwa na Luke 10. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akimwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa mtu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
That was the commendation of Jesus
Basi huu ndio ulikuwa ushauri wake Yesu
to one of the sisters mentioned here,
kwa wale dada, mojawapo wa madada ambao wametajwa hapa, ambaye ni Maria.
Mary. And why did Jesus commend her in that manner?
Basi mbona Yesu aliweza kumwambia hivi?
He said, you, Martha, you are struggling with so many things.
Anasema kwamba wewe Martha unasumbuka kwa mambo mengi,
But one thing is needed.
lakini kuna jambo moja linalohitajika,
And that one thing she has chosen.
na jambo hilo moja amelichagua
And it will not be taken from her.
na halitachukuliwa kutoka kwake.
What did Mary did or do?
Basi Mary alichagua kufanya lipi?
Yeah, yeye alifanya nini?
What did she do?
She sat at Jesus' feet,
Aliketi miguuni mwa Yesu
listening at the words that came from his mouth.
akisikiza maneno yalikuwa yanatoka kinywani mwa Yesu.
How excellent will it be if that will be said of you?
Basi itakuwa ni jema kiasi gani iwapo hilo litapatikana kwako pia.
One thing is needed.
Jambo moja linahitajika,
And Pastor Diba has chosen that thing.
na Pastor Diba amelichagua hilo.
He He has chosen that part which will not be taken away from him.
Amechagua njia hiyo ambalo halitachukuliwa kutoka kwake.
If that will be said of me,
Basi kama lilo litasemekana kumhusu,
how blessed am I?
atakuwa amebarikiwa kiasi vipi?
She sat at Jesus' feet.
Aliketi miguuni mwa Yesu.
But her sister was engaged into different other activities.
Lakini dada yake alikuwa ameshughulika na kazi tofauti
And which was not bad.
ambayo haikuwa mbaya.
Jesus never said it was bad.
Yesu hakusema ya kwamba ni baya.
Kumkaribisha yeye, maandalizi, chakula, pengine chai.
Welcoming him, doing the preparations, the food and even tea.
Lakini he has to speak, what is of priority.
Lakini Yesu anataka kumweleza ni jambo lipi ni la dhamana zaidi.
He said Mary has chosen that which is of priority.
Maria alichagua lile ambalo lilikuwa ni muhimu zaidi.
Hallelujah.
Amen.
And let me tell you the goal of sharing this word.
Wacha niseme kiini hasa ya kupata kunena nasi jambo hili.
Why we are sharing this word of God is the spiritual reality.
Tunaposema neno hili itakuwa ni ukweli wa kiroho.
Or the reality of spirituality, sorry.
Ukweli wa kiroho, wa mambo ya kiroho.
We want also to place our lives according to the word of God.
Tunataka kuyaweka maisha yetu kulingana na matakwa ya Mungu.
And we should know what is of priority to us as a Christian.
Tunafaa kujua ni kipi ambacho tunakipatia kile kiwango cha umuhimu zaidi maishani.
Especially to those who are born again, who are saved.
Hasa wale ambao wameokoka.
What is of priority to them is spiritual things.
Kinachokuwa cha dhamana zaidi ni maisha yao ya kiroho.
That's our objective.
Hiyo ndio kiini hasa.
That's why I want to share this message with us.
Ndio maana anapata kutueleza maneno haya.
Hallelujah.
Amen.
That's our goal.
Hiyo ndiyo
Lengo.
lengo letu tunapoendelea.
Yeah, as we proceed, we will also see how to administer these gifts or spiritual gifts.
Tutaweza kujua pia jinsi ya kutumia karama hizi za kiroho.
Yeah, in 2 Corinthians 4:18.
Katika Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 15.
2 Corinthians 4:18.
Wakorintho wa pili 4:18 inasema hivi:
It says, while we do not look at the things which are seen.
tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele.
Yeah, this scripture clearly tells us.
Kifungu hichi kinatueleza kwa bayana Paulo anaposema
This Paul is speaking and writing to the church, the church of Corinth.
na akiandikia kanisa la Wakorintho,
He says, we do not look at the things which are seen,
anasema tusiviangalie vinavyoonekana,
but the things which, yeah, anasema hatuangalii, but the things which are not seen.
bali tuviangalie visivyoonekana.
For the things which are seen are temporary,
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
but the things which are not seen are eternal.
bali visivyoonekana ni vya milele.
Hallelujah.
Amen.
Hili neno umefahamu?
Are we getting this word?
I hope you are understanding.
Natumai tunaelewa.
Yeah, on the last day, I mean your last day on earth,
Na siku ile ya mwisho, siku yako ya mwisho ulimwenguni,
what will either take you to heaven or hell
kitakachokupeleka mbinguni au kuzimu
is your spiritual life
ni maisha yako ya kiroho katika ulimwengu huu.
on earth. How you lived your life in relation to God.
Jinsi ulivyoishi maisha yako ndani ya Mungu
Yeah, will either take you to heaven
itakupeleka mbinguni au kuzimu.
or hell. And the best decision you can make in life
Na uamuzi mwema ambao unaweza ukaifanya maishani
is what you do with Jesus Christ.
ni unachokifanya ndani ya Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Do not allow yourself to sleep.
Usikubali ulale.
Najua vile mchungaji alisema wengine pengine jana usiku ulisumbuliwa na maji.
Maybe some of us were disturbed by the waters.
But say no to sleep.
Lakini uikatae hiyo usingizi.
Yeah, say no to slumber.
Kataa hiyo usingizi.
Hallelujah.
Amen.
So, the best decision you can make
Uamuzi mwema ambao unaweza ukaufanya katika maisha haya ni unalolifanya ndani ya Kristo.
in this life is what you do with Jesus Christ. Eleza mwenzako, what are you doing with Jesus Christ?
Muulize mwenzako, unafanya nini ndani ya Kristo?
What are you doing with Jesus Christ?
Unafanya nini na Kristo Yesu?
Does he have all the places of your life?
Je, ana nafasi zote ndani ya maisha yako?
Or just part of your life?
Ama ni sehemu zingine hawezi akaingia?
Unajua saa zingine tunaweza amini Kristo,
Sometimes maybe we believe in Christ,
lakini tunapeana tu kasehemu.
but we are only giving him a portion of our lives.
Yeah, we don't give our whole.
Hatumpatii kiwango chote.
Sehemu zingine tunajishikilia.
Some places we are holding back for.
And we don't want to give our entire life from the tip of our head to our toes.
Na hatutaki kumpa Yesu vyote maishani kuanzia nywele mpaka kule utosini.
What are you doing with Jesus Christ from the tip of your head to your toes?
Je, unafanya nini na Yesu kuanzia kichwani mwako mpaka kule kwenye nyayo za miguu?
Hebu uliza mwenzako, what are you doing with Jesus Christ?
Uliza mwenzako, unafanya nini na Kristo Yesu?
Ulizana, ulizana tafadhali. Na mnalala, mimi naona watu wanalala leo.
Ask your neighbor, ask your neighbor.
Roho za kulala. Roho za kulala. Tukemee roho za kulala. I think sometimes you need to pray. Let us pray.
Wakati mwingine tunahitaji kuomba.
Let us pray. I want to pray, please.
Wacha tuombe.
Serious, on serious note. Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, in the name of Jesus,
Baba, kwa jina la Yesu,
we go against the spirit of slumber.
tunakemea roho za kulala,
Yeah, the sleep of sleep, the spirit of sleep.
roho za usingizi
As we hear your word, for sure now we are not supposed to be slumbering.
tunaponena neno lako. Tunajua kwamba hatufai kulala wakati huu na hatufai kulala wakati huu.
And we are not supposed to be sleeping. We want to hear your word.
Tunataka kusikiza neno lako.
Father, we drive the spirit of slumber away from this church.
Tunafukuza roho za usingizi katika kanisa.
I drive the spirit of slumber and sleep away
Tunaifukuza kabisa
by the power of your name and by the Spirit's power.
katika nguvu la neno lako na kwa Roho Mtakatifu.
Father, we drive this spirit away and we reject it as at now.
Na tunazifukuza roho hizi na tunazikana wakati huu.
Let the sleep come when it is appropriate.
Wacha usingizi uje wakati unapofaa,
But not now.
lakini sio sasa.
As we are hearing your word, we say no to this spirit.
Tunaposikiza neno lako tunalikataa usingizi na tunaikataa kabisa katika jina la Yesu.
And we resist this spirit. In the name of Jesus, I resist you.
Tunakukataa na tunaenda kinyume nawe katika jina la Yesu.
And I go against you. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Kanisa tuseme amen.
Amen.
Yeah, we need to, unajua Biblia anasema resist the devil
Anasema kwamba mkane shetani basi na atakutoroka.
and he will flee from you. Hebu semeni resist the devil.
Resist the devil.
Kwa maana mimi nashangaa wale ambao mimi nawajua hapa kanisani ambao hata hawalali, hata wako macho na wanapenda Mungu sana. Imagine wanasinzia. Ah, no. No, no, no. Semeni no.
No.
Say no, no, no.
No, no, no.
No. This can't happen.
Haiwezi katendeka.
Wamama wako sawa. Amen, amen.
The ladies are okay.
Shida iko pande hii.
Wanaume.
Shida iko pande hii. The young men, they are very much alive. And I can see them following.
Vijana wanafuatilia.
Hallelujah.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
I have much to share with us.
Ana mengi ya kutueleza.
Maybe Pastor. You see, I have a lot to share. But naweza katisha katikati. Eh? Au tukaenda mpaka saa 7 ni sawa? Hapana, nusu. Okay. Okay, let's see what... Yeah, I want us to hear this.
Nataka tusikize hili.
Unajua ni kwa mara ya kwanza pengine umesikia kwamba the best and number one place for you to prosper is in your spiritual lives. Na pengine hujasikia maishani mbeleni.
Pengine maybe you've never heard this any other place.
And it's very important.
Na ni ya maana sana.
Very, very important.
Ni umuhimu sana.
Kwa maana Korinto wa pili hapo imetueleza nini? Kile kinachoonekana ni cha muda.
Wakorintho wa pili. All that can be seen is temporary.
Yeah, but all that cannot be seen is forever.
Na yote ambayo hayaonekani ni ya milele.
And as a child of God, we don't need to focus our entire lives on the physical
Na kama mwana wa Mungu hatufai kuangazia tu yale ambayo yanaonekana pekee
and live and work for spiritual things only.
na kufanya kazi kwa bidii kwa yale ambayo tunayaona pekee.
Or physical things only, sorry. Anyway, so Jesus,
Hata hivyo Yesu,
hallelujah.
haleluya.
My last question for us, my last question was, before we prayed,
Swali la mwisho kwangu kabla tuombe.
was what are you doing with Jesus Christ?
Je, unafanya lipi na Yesu Kristo?
From the tip of your head to your toes,
Kuanzia kichwani mwako mpaka kwenye nyayo zako.
what are you doing with him?
Je, unafanya lipi na Yesu?
I mean your thought life,
Katika maisha, mawazo yako,
in your seeing life,
katika yote unayoyaona,
in your hearing life,
yote unayoyasikia,
in your eating and drinking life.
unapokula na hata kunywa,
What do you do with your mouth?
Unafanya nini na kinywa chako?
And what are you doing with your lips?
Na unafanya nini na midomo yako?
What are you doing with your tongues?
Unafanya nini na ulimi wako?
What are you doing with your teeth?
Unafanya nini na meno yako?
You are handling life. How are you handling things with your hand?
Jinsi unavyofanya maisha yako na unavyofanya na mikono yako, ni vipi unavyofanya katika kutembea kwako?
What are you? Your work life. Where are you going with your life?
Unaelekea wapi na maisha yako?
What are you doing with Jesus in your life?
Je, unafanya nini na Kristo Yesu katika maisha yako?
Since Jesus knows the importance of spiritual things,
Kwa maana Yesu anajua umuhimu wa maisha ya kiroho.
he gave the Holy Spirit to the believers, to his disciples.
Anatupa Roho Mtakatifu sisi na hata wale wanafunzi wake.
Yeah, he gave his Holy Spirit to his disciples.
Akawapa wanafunzi wake Roho Mtakatifu.
In our first reading, John 20:19 to 22.
Tuliposoma katika kitabu cha Yohana,
And this is after he rose from the dead.
na hii ni baada ya yeye kufufuka kutoka kwa wafu.
And he came to them and said, "Peace be with you.
Na akasema kwamba amani iwe nanyi.
Peace be with you again."
Amani iwe nanyi tena.
And the Bible says he breathed on them.
Na Biblia inasema kwamba akawapulizia.
Pulizia. He breathed on them.
Akawapulizia.
And later he said, in Luke 24, verse 49.
Na baadaye akasema katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 49.
Yeah, Luke 24:49.
Luka 24.
49. You want to read? Okay, you can read.
Luke,
Anyway, Luke 24:49. Na kwa wale wanaandika, sorry, don't worry. Acts chapter 1, Acts chapter 1 unaweza andika. Acts chapter 1 verse 4 and 5.
Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 4 na 5.
Yeah, he said, "Behold, tazama, I send the power, the promise of my Father
Anasema kwamba tazama, natuma ahadi ya Baba yangu kwenu,
upon you. But tarry in the city of Jerusalem
lakini mngoje katika mji wa Yerusalemu
until you are endued with power from on high."
mpaka mtakapojazwa na nguvu kutoka juu.
That was Jesus' promise to the believing disciples.
Hii ilikuwa ni ahadi ya Yesu kwa wale wanafunzi wake, kwa wanafunzi wake.
I mean his disciples. He said, "Wait in Jerusalem
Anasema mngoje pale Yerusalemu kwa lile ahadi la Baba,
for the promise of the Father, and I will send to you."
na nitawatumia.
And in Acts chapter 2, where we were read,
Na katika kitabu cha Matendo ya Mitume
4, yeah, 2, Acts 2, 1 to 4,
mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 4,
Jesus fulfilled the promise of the Father
Yesu anatimiza ahadi ya Baba
by pouring down the Holy Spirit
kwa kutumwagia yule Roho Mtakatifu
upon the 120 disciples
kwa wale wanafunzi 120
in the Mark's upper room in Jerusalem.
waliokuwa wanakutana katika lile jengo la maombi.
Yeah, they were there praying.
Walikuwa pale wakiomba,
The Bible says they were in one accord.
walikuwa pamoja katika nia moja,
Yeah, and they were praying.
na walikuwa wakiomba.
And Jesus sent the promise of the Father.
Na Yesu akatuma ahadi ya Mungu.
He fulfilled it.
Alipata kuitimiza.
He poured down his Spirit, the Spirit of God.
Alimwaga Roho wake Mtakatifu.
And in verse 4, if you read, the Bible says they spoke with another tongue.
Mstari wa 4, Biblia inasema walinena kwa ndimi tofauti.
Yeah, they spoke with another tongue.
Walinena kwa ndimi tofauti.
But the interesting thing
Lakini kinachoshangaza,
is that the people who came for the feast in Jerusalem,
wale ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya kujifurahisha kule Yerusalemu
yeah, they heard them in their own languages.
waliwasikia katika lugha zao
Yeah, and they were surprised. They were amazed.
na wakashangazwa
And they confessed.
na wakapata kukiri.
Yeah, we hear them speaking in our own tongues.
Tunawasikiza wakinena kwa ndimi zetu
The wonderful works of God.
matendo makuu ya Mungu.
Yeah, if you read Acts chapter 2, 7 to 13,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 2 kuanzia 7 hadi 13,
and many different languages were represented then.
na kuna ndimi tofauti ambazo zilipata kuongelewa pale,
And they heard them in their own languages on the day of Pentecost.
na wakazisikiza katika lugha zao,
And they were amazed.
na walistaajabu na wakakiri.
And they confessed and they confessed. What a wonderful things we are hearing in our own tongues.
Tunasikia mambo mazuri, matendo mazuri ya Mungu katika lugha zetu.
And these people do not know even our tongues, our language in real sense.
Lakini watu hawa hawajui lugha zetu.
But how come?
Imekuwaje?
So, and God the Father through Christ continue to fill His servants all over the world
Na Mungu Baba kwa kupitia Roho Mtakatifu anaendelea kuwajaza watu wake ulimwengu mzima
for the establishment of his kingdom here on earth.
ili kupata kuakifisha ule ufalme wake.
Yeah, he continues to empower them.
Anawapa nguvu
He gives them power to continue doing what he intended them to do.
na kuwajenga ili kuendelea kufanya yale ambayo anahitaji wafanye kule Yerusalemu, hata Yudea, Samaria
In Jerusalem, Judea, Samaria, to the uttermost part of the world.
na hata katika misho ya ulimwengu.
So if you read these scriptures, I want you to write for those who are writing.
Na unaposoma na unapoandika kwa wale wanaandika,
Acts chapter 4, Acts chapter 4,
Matendo ya Mitume 4
23 to 31.
23 hadi 31,
10, chapter 10 also of Acts,
Matendo ya Mitume 10
44 to 46.
44 hadi 46 na Matendo ya Mitume 16
And Acts 16, 25 to 34.
25 hadi 34.
And 19, Acts 19, 1 to 7.
Mlango wa 19 1 hadi 7.
In all these scriptures, you will see how God kept on filling his disciples
Na katika vifungu hivi vyote tunaona jinsi Mungu alivyoendelea kuwajaza wale wafuasi
of different times
katika nyakati tofauti
and in different places.
na hata katika mahali tofauti.
His Holy Spirit.
Roho wake Mtakatifu aliwajaza na vyote vilivyotendeka.
And what happened? When true believers,
Wakati wanaomwamini kwa kweli,
I mean the followers of Christ,
wale wafuasi wa Kristo
are filled with the Holy Spirit,
wanajazwa na Roho Mtakatifu,
they also receive manifestation
wanapata kuona makuu ama matendo makuu
of the Spirit through these gifts.
kwa Roho Mtakatifu kwa kupitia vipawa hivi.
The power. Yeah, God give gifts.
Mungu anapatiana vipawa,
Yeah, they are called the gifts of the Holy Spirit.
vipawa vya Roho Mtakatifu.
Like the word of wisdom,
Neno la hekima,
the word of knowledge, the word of knowledge,
neno la hekima, imani.
faith. Faith comes through is the gift of the Spirit. Faith, imani.
Imani ni karama ya Roho Mtakatifu.
Yeah, healing
Uponyaji,
is the gift of the Spirit. Healing, praying for people and people are getting healed.
tunapoombea watu na wanapata kuponywa na kufanya miujiza,
The working of miracles. These are the gifts of the Spirit.
basi hizi ni karama za Roho Mtakatifu.
Prophecy,
Kule unabii,
unabii. Yeah, these are the gifts of the Spirit.
hizi ni karama za Roho Mtakatifu.
Discerning of different spirits.
Kupata kujua roho tofauti.
Yeah, which is the Spirit of God and which is the spirit of the evil one.
Je, hii ni roho za Mungu ama hii ni roho ya mwovu?
And that is a gift of the Spirit.
Na hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu.
Different kinds of tongues, speaking in tongues.
Kupata kueleza ndimi tofauti, hiyo ni karama ya Roho Mtakatifu.
Yeah, they are the gift of the Spirit. Interpretation of the tongues
Na hata kutafsiri ndimi hizo
is the gift of the Spirit too.
pia ni karama ya Roho Mtakatifu.
And the Spirit distributes
Na Roho anapata kugawa,
these gifts as He wills.
anapata kupatiana jinsi anavyopenda yeye,
And they are given for our benefit.
na zinapatiwa ili tuweze
For our spiritual benefits.
kwa manufaa yetu, kwa manufaa yetu ya kiroho,
For our profit.
ili tupate kufaidika.
Yeah, and that one is written in, for those who are writing, 2 Corinthians
Tunaposoma Wakorintho wa pili 12 7.
12, 7. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
2 Corinthians, nitarudia 12, 7.
Wakorintho wa pili 12 7.
And it says these spirits are given for the profit of all.
Na basi karama hizi zinapatiwa kwa manufaa ya wote,
For the profit of all, meaning for the profit of all believers.
kwa manufaa ya waumini wote.
The gift of prophecy,
Katika ile karama ya unabii,
if it is from God.
kama imetoka kwa Mungu,
Nasema if it is from God because there are prophecies which are not from God.
anasema ya kwamba ikiwa imetoka kwa Mungu, kwa maana kuna mengine ambayo hayatoki kwa Mungu.
Na hii town imejaa.
And in this town there are many.
In the churches imejaa.
Katika makanisa yamejaa.
Zingine za kutishatisha tu.
Some are just so scary.
Ingine, some are just from the man speaking, the woman speaking.
Mengine ni kutoka kwa huyo mwanamume ama mwanamke anayeongea.
So the gift of the prophecy, if it the one from God,
Kama ni ya unabii ambayo inatoka kwa Mungu,
builds up the church.
inapata kuijenga kanisa.
Hallelujah.
Hallelujah.
But the tongue, ile it builds the person speaking.
Na ndimi inamjenga yule ambaye anaongea ama anayezungumza.
And I think it is good for you to hear this.
Ni vizuri tusikize hii.
Hallelujah.
Amen.
Prophecy builds the entire church kama unabii.
Unabii unajenga kanisa lote zima kama inatoka kwake Mungu.
If it is from God. But the speaking in tongues ambayo unasikia katika makanisa zingine
Lakini kunena kwa ndimi ambayo tunasikia
builds up the person if it is from God.
inajenga mtu binafsi ikiwa inatoka kwa Mungu.
The person who is speaking, it just edifies the person,
Yule ambayo ananena kwa ndimi inamjenga yeye mwenyewe, sio kanisa.
not the rest. And the Bible gives direction on how to administer these gifts.
Na Biblia pia inatueleza jinsi karama hizi zilivyogawanywa
So,
au jinsi ya kuzitumia.
already we know that the gift of prophecy builds the church if it is from God.
Tunajua ya kwamba unabii unajenga kanisa iwapo imetoka kwa Mungu.
And we know that the manifestation of the tongue builds only the person speaking.
Na kule kunena ndimi inamjenga mtu binafsi.
Not in this church, but in other places, other churches.
Lakini kwa makanisa mengine
Yeah, you will see that there are other emotional, some manifestations ambao unaona. For you who are going to the fellowships.
kuna wengine wananena kwa ndimi kutokana na hisia walizo nazo.
In our local language here, I don't know where it is derived from. Inaitwa shimisa. Inaitwa sema shimisa.
Kwa lugha ya Kiborana inaitwa shimisa.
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 That, you know, people, you see people manifesting some actions.
Kuna watu ambao pia wananena wakifurukuta.
And it is equivalent to the tongue. It is just the same as the tongue.
Inakaribia na kule kunena kwa ndimi.
If it is from God, it is only building the person.
Iwapo inatoka kwa Mungu, inamjenga tu mtu binafsi.
It is not building even the person standing close by.
Haimjengi yule ambaye amesimama karibu naye.
And the Bible has, you know, the word of God has given us how to administer these gifts.
Biblia pia imetupa njia mwafaka ya kupata kutumia karama hizi.
And the Bible says, the word of God says, a child of God as a child of God, pursue the gifts
Biblia inasema kama mwana wa Mungu basi yafuatilie karama hizi
that will build up the church.
ambayo itaijenga kanisa.
Not just one individual, doing some actions, unaona anafanya actions fulani.
Sio mtu mmoja tu. Not just one person that does all these actions
Yeah, and is only being edified himself.
na anajijenga yeye mwenyewe,
But pursue the gift that will build the church collectively.
lakini yafuate karama zile ambazo zitajenga kanisa kwa umoja.
Especially when we come for a church meeting like this.
Hasa tunapoketi hapa tukiwa kanisa katika ushirika.
If you speak in tongues
Unaponena kwa ndimi, kama hakuna mtafsiri,
without interpretation, it is not beneficial to the entire church.
haina faida yoyote kwa kanisa zima.
Si umesikia tongues sehemu nyingi, si ndio?
You've heard of tongues in different places.
And you don't hear even the interpretation of it.
Lakini hatusikii watu ambao wanatafsiri.
But somebody in the congregation is speaking in tongues.
Lakini kuna mtu kati yetu ambaye atakuwa anaongea hizo.
He does not have the gift of interpreting it himself.
Hana ule uwezo wa kuitafsiri yeye mwenyewe.
And nobody in the church has given the gift of interpretation on the same.
Na hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndimi hizo.
The Bible says, if there is no interpreter, that person should keep quiet,
Biblia inasema kama hakuna mtu wa kutafsiri, mtu huyo anafaa nyamaze.
should keep silent.
Anafaa nyamaze.
But in your personal prayers,
Lakini katika maombi yako wewe binafsi
maybe in this, and you are somewhere, in your prayer closet, and you speak in tongues, you are edifying, you are building yourself.
na uko mahali ambapo wewe huenda kuomba na unaongea kwa ndimi, unajijenga mwenyewe.
You can continue for hours and hours.
Unaweza endelea kwa masaa kadhaa
If you have the shimisering,
kama unashimisa
and you are in your personal prayers, you can do it for hours, even the whole day.
na uko katika hali yako ya maombi, mahali pako pa kuomba, unaweza endelea jinsi unavyopenda, lakini sio kanisani kama tumekusanyika, kwa sababu unapoteza muda wetu.
But not in the church of God, because you are wasting other people's time. This message, I did not preach it only here.
Ujumbe huu sijaihubiri hapa pekee,
I preached it in the church where I am.
alihubiri hata kanisani aliko.
There are so many of this in it.
Kuna watu wengi ambao wanashimisa
And I know some didn't like.
na kuna wengine ambao hawapendi, lakini neno la Mungu.
But this is the word of God. Hallelujah.
Amen.
Tumesema gani ndio inajenga? Nimetaja tu moja. Gani ndio inajenga kila mtu?
Which one builds everyone?
Gift gani? Unabii. Kwa hivyo niko na watu hapa. Amen, amen. We are together.
We are following. Amen.
We are together.
Tuko pamoja.
So this is it.
Ni hivi.
If you are shimisering,
Kama unashimisa,
and I know it's not common here, not in AIC, I think.
pengine hapa AIC pengine hatushimisi sana.
Maybe AIC somewhere else, I don't know.
Pengine ni kwingine.
You are building yourself.
Unajijenga we mwenyewe.
If it is tongue, you are speaking in tongues, you are only, if no, no, if there is interpreter, the others are also built because they are hearing now.
Kama kuna mtafsiri, basi na wengine pia wanapata kujengwa.
But if not,
Na kama hakuna mtafsiri, unatuharibia muda.
it's a waste of time. It is disordered.
Ni kule kukosa mpangilio.
Hebu semeni waste of time.
Waste of time.
Disorder.
Disorder.
That's what the Bible says.
Biblia inasema hivyo.
And so, what are we saying?
Kwa hivyo tunasema vipi?
Apostle Paul,
Paulo,
he said this to the church.
Mtume Paulo anasema hivi kwa kanisa, kwa wale wa Korintho.
To the church in Corinth. I thank my God.
Namshukuru Mungu wangu
I speak with tongues more than you all.
na nena kwa ndimi zaidi ya nyinyi wote.
He was speaking to the church. Yet, in the church, I will rather speak 5 words
Hata hivyo, kanisani ningeongea maneno matano
with my understanding
ambayo ninayaelewa
that I may teach others also
ili niwafunze na wengine pia,
than 10,000 tongues, 10,000 words
kuliko maneno 10,000
in a tongue.
kwa ndimi.
2 Corinthians 14, 18 to 19.
Wakorintho wa pili 14 18 hadi 19.
Yeah, second, oh, sorry, Miss Lee. 1 Corinthians 14,
Wakorintho wa kwanza, samahani.
yeah, 18, 19.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 14, mlango wa 14 mstari wa 18 hadi 19.
So the word of God urges us, desire the best gift.
Neno la Mungu linatuhimiza basi tuitamani lile karama zuri.
Desire the best gift.
Tuitamani ile karama zuri.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Desire what?
The best gift.
The best gift. And that one of mutual edification. Ila kujenga wote.
Ambayo inatujenga sisi wote.
And the gift that lasts. Ile gift ambayo inadumu.
Ile karama ambayo inadumu ni imani, matumaini na upendo.
Faith, hope, and love. And the word of God advises us, counsels us
Na neno la Mungu linatushauri
to seek and desire for the best gift
tutafute na hata kutamani kwa lile karama zuri
and more excellent way.
kwa njia ambayo inakubalika zaidi.
Do you know the most excellent way?
Je, unajua njia gani nzuri zaidi?
Love. Semeni love.
La upendo.
Kanisa tuseme love.
Upendo.
That's the best, that's the excellent way.
Hiyo ndio njia nzuri zaidi.
So the best and the greatest gift is love.
Karama nzuri zaidi ni upendo.
Love never fails, the Bible says.
Sababu upendo haupati kutimia.
Yeah. Yeah. Prophecies will fail.
Unabii utakuja na utaisha.
Yeah, tongues will fail.
Maneno ya ndimi pia pengine yatakoma.
Money itaenda alafu itaisha.
It will come to an end and then it will cease.
Yeah, prophecies will fail, tongues will fail.
Unabii utaisha na hata ndimi zitaisha.
Knowledge which is the gift, will fail.
Na hata maneno ambayo ni ya hekima yatakuja kupita.
Shimisaring will fail.
Hata kushimisa kutaisha.
But love
Lakini upendo haitawahi shindwa.
will never fail. So church, I know I'm sharing this because you are in this environment.
Kwa hivyo kanisa, na nanena hili kwa sababu tuko katika mazingira haya.
And you go to joint fellowships and see a lot of other things.
Na tunaenda katika mikutano hii ya wengi na tunayaona.
And sometimes you may wonder, am I spiritual?
Na utajiuliza, je, mimi nina uroho kweli?
Mimi nina kasoro kwa sababu gani mimi sikui namna hii?
Am I less because I can't do this?
And I want to share the truth of the word of God with us.
Nataka kusema ukweli wa neno la Mungu.
The Bible says even if you speak in tongues,
Biblia inasema kwamba hata ukinena kwa ndimi, ndimi za watu, binadamu au hata za malaika,
the tongues of men, the tongues of angels, and you don't love,
na hauna upendo,
you have achieved nothing in life.
hujafanikisha chochote maishani.
If you can prophesy
Kama unaweza kufanya unabii
and you know all the mysteries and you know everything, this is from the word of God, and you know everything,
na unajua yote yaliyofichika, na unajua yote na unayajua yote,
and you don't love, you have achieved nothing in life.
lakini huna upendo, umetimiza nunge maishani.
If you have faith to move mountains
Kama una imani ya kusongeza milima
and to move, remove diseases,
na hata kutoa magonjwa, hata yale ambayo hayana tiba,
even incurable ones, and cast out all demons out of people,
na hata kutoa mapepo kwa watu, lakini huna upendo,
and you don't love, you have achieved nothing in life.
haujatimiza chochote maishani.
This is the word of God. That's what I'm reading is 1 Corinthians chapter 13 verse 1.
Wakorintho wa kwanza 13 mlango wa kwanza.
Ukielekea. Hiyo ndio sijataja tu lakini ndio hizo. Even if you commit your body to the flames
Hata iwapo utajipa wewe mwenyewe uende uchomwe
for others, and you don't love, you have achieved nothing.
kwa wengine, kwa ajili ya wengine, na hauna upendo, haujafanikisha lolote.
You can give without loving. It's possible.
Unaweza ukapatiana bila kuwapenda.
You can give to people, but you don't love them.
Unaweza kuwa mpaji kwa watu lakini hauna mapenzi kwao.
Love.
Upendo.
Love. And the character of love is recorded.
Upendo. Na upendo tunaweza kuelezwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni mtu ambaye anaangalia masaa ni mimi.
If there is somebody who keeps the time, it's him.
It is me.
Ni yeye.
And I don't want to take your time.
Anataka kuchukua muda wetu mwingi.
I have much to share with us.
Ana mengi ambayo angetueleza.
Anyway, I'm finishing.
Anapomalizia,
I'm finishing. Let me finish. So the true nature of love, the true nature of love.
ukweli wa upendo, ya asili ya upendo.
Yeah. Yeah, asili ya upendo. Yeah, in 1 Corinthians 13,
Wakorintho wa kwanza 13
verse 4 to 10.
4 hadi 10.
Verse 1 Corinthians 13,
Wakorintho wa kwanza inasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
verse 4 to 10 inasema. Amen.
Next. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, zikiwapo maarifa zitabadilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu. Lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu haibadiliki.
Amen. Asante sana.
Amen.
Can we clap for this? They are doing good job.
Yes.
Yeah, they are doing a wonderful job.
Amen.
Thank you for that presentation. Love is not only the greatest gift,
Sio karama nzuri tu zaidi,
but also the first and the great commandment,
basi hiyo ndiyo amri ya kwanza na iliyo zaidi ya yote,
upon which all the law and prophets stand, hung.
ambayo na unabii wote na hata amri zote zinapata kukita mizizi.
So as true believers, followers of Christ, seek desire,
Kama waumini wa kweli ambao ni wafuasi wa Kristo, tutamani na hata kuifuata na hata kutenda
practice the gift that cause mutual edification.
ile karama ambayo inatujenga sote kama kanisa, katika kanisa zote, sio zile karama
Yeah, in the church meeting. Not gifts that only edifies you as an individual,
ambazo za kujenga wewe binafsi
such as tongues
kama ndimi
and shimisari, shimisa.
na hata kushimisa.
Take the wisdom of the word of God.
Tutumie ile hekima ya neno la Mungu.
If you want to grow and become like Christ,
Ukitaka kukua na kukua kama Kristo,
chukua hii hekima.
take this wisdom.
When the Bible says, Paul said, when I was a child,
Paulo anasema kwamba alipokuwa mtoto alinena kama mtoto,
I spoke as a child. I understood as a child.
alielewa jinsi mtoto anavyoelewa, alifikiria na utoto.
I thought as a child. But when I became a man, I put childish things away.
Lakini alipokuwa mtu mzima aliweka mambo ya kitoto kando.
1 Corinthians chapter 13, verse 11 to 13.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 11 hadi 13.
And Paul said this word in the context of spiritual gifts.
Na alipokuwa ananena haya alikuwa anaongelea zile karama za Roho Mtakatifu.
Take another wisdom I'm just about to leave.
Chukua hekima nyingine ya kimalizia.
Another wisdom from the word of God.
Nyingine tena kutoka kwa neno la Mungu.
And it says, the spirits of the prophets
Inasema zile roho za manabii
are subject to the prophets. Utii. Are subjects to the prophet. Utii.
iko kwa utii chini ya manabii hao.
The spirit of the prophet
Roho za manabii
obeys the prophet.
zinamtii yule nabii.
You don't go out of your mind. The Spirit of God does not make you to go out of your mind.
Roho Mtakatifu hakuweki ufanye mambo yasiyoeleweka.
That's what the Bible says.
Biblia inasema hivyo.
Because our God is not the author of confusion.
Mungu wetu sio mchanganyiko,
But is of peace.
lakini ni Mungu wa amani
And in all the churches of the saints.
katika kanisa zote za waumini.
1 Corinthians 14.
Wakorintho wa kwanza 14.
Nataka msome kwa wale wanaandika. Najua wengi hawaandiki, lakini wale wanaandika.
You can go back and read those.
1 Corinthians 14.
Wakorintho wa kwanza 14.
14, sorry. 14.
14 mlango wa 32 na 33.
32.
1 Corinthians 14, 33 and 30.
Pengine tunaweza soma hiyo. Tunaweza soma hiyo. You can project for us quickly. 1 Corinthians 14, 32 and 33 only.
Na roho za manabii huwatii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
Thank you so much. So, in our different churches here,
Kwa hivyo katika makanisa yetu tofauti
there is confusion.
kuna mchanganyiko.
There is confusion and disorder.
Kuna mchanganyiko na kutokuwa na mwelekeo.
And I preached this word,
Lakini ananena neno hili
and they were surprised.
na walipata kushangaa.
And they didn't say anything.
Na hawakusema chochote.
But I know they were, some of, I don't know what they felt.
Sijui walihisi vipi.
But if someone wants to follow God accordingly,
Lakini kama mtu anataka kumfuata Mungu ipasavyo,
if you hear the word of God like the way it is, and it is not the words of man,
ukilisikiza neno la Mungu ilivyo na sio maneno ya mtu,
a child of God will obey.
mwana wa Mungu atalitii.
In our places,
Katika maeneo yetu
the seats, you know, you don't have these seats. Eh? We have plastic seats sometimes.
hatuna viti hivi, tuna vile vya plastiki.
Seats zimewekwa vizuri sana asubuhi. Seat.
The seats are arranged well in the morning.
And in the course of the service,
Lakini wakati ibada inaanza hapo katikati,
and when she misering and these things happen,
wakati mambo haya ya kunena kwa ndimi zinaanza,
seats zinakuwa pushed
viti zinasogezwa.
na watu wanaanza kutorokana.
No, and there is no any organization anymore.
And the choirs,
Na hata wale ambao wanaimba
they stand to sing
wanasimama ili kuimba,
and they reach a certain stage
wanafika kiwango fulani
and there is no more order.
na hakuna mpangilio wowote.
And I had a lady in our church.
Kulikuwa na dada katika kanisa letu alipata kueleza,
She testified, I have broken this church broken a number of church in that,
nimevunja makanisa kadhaa
and I have broken another in that,
na amevunja nyingine kwingine
and I have broken another in that.
na amevunja lingine kwingine pia,
Na alisema kwa Kiswahili, na zinanunuliwa.
and they are being bought.
And this is the church of Christ.
Na hii ni kanisa ya Mungu.
Sema nimevunja maviti katika ACK, nimevunja maviti katika Goa, nimevunja maviti katika nini, and na ni wakati wa ushuhuda, alafu unasema na inanunuliwa.
Saying that you've broken a number of chairs from a different churches, but they are still being bought.
What a confusion.
Huo ni mchanganyiko ulio kiasi gani?
What a disorder.
Hamna mpangilio kabisa.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Kanisa wa Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
That does not mean spiritual things are bad. No, they are.
Hatusemi ya kwamba vitu vya kiroho ni vibaya,
But
ila
there's administration of it, how to administer it.
tunavitumia kwa njia gani?
Sometimes we guard instrument. Unajua kuna speaker kubwa hapa,
Wakati mwingine tunalinda vyombo vyetu
alafu kwaya pengine iko hapa,
na waimbaji wako pale,
alafu sasa in the middle, sasa speaker iko hapa, alafu unaona pengine sasa unaona hii speaker itavunjwa.
and when the speaker is there and you see that the speaker will be broken,
Kwa hivyo kuna wengine wanashikilia
some has to hold it,
ili speaker hii ambaye ni ya dhamana isivunjwe.
ndio roho asivunje speaker.
What? Hapana. Say no.
It's not so. Sema hapana.
Semeni no.
No.
No. No. Viti vinavunjwa. Kuna siku nilijaribu na nimemaliza. Kuna siku nilijaribu kushika moja.
There's a day he tried to catch one.
And as I tried to, just to cool him down,
Wakati alijaribu kumtuliza,
he became even more vigorous.
sasa ndiye aliendelea kwa nguvu zaidi.
Na alinigonga masikio ya right.
Yeah, he did beat him in the right ear.
And for one whole week, I was in pain.
Na kwa wiki nzima alikuwa anauguza maumivu.
I prayed over it.
Akaliombea.
Lakini sijakosa masikio.
Lakini the ear still is intact.
What is it? What is it really?
Ni jambo lipi?
God help us.
Mungu atusaidie.
So this is another purpose of me sharing this word with us.
Na ni vizuri sisi kusikia neno hili.
So that we may know about the spiritual gifts and how to administer.
Ndipo tujue karama za Roho Mtakatifu na tunaitumia vipi na karama ipi ni ipi.
And which gift is which and which gift is which. May God help us.
Mungu atusaidie.
Pastor, karibu, karibu. Amen.